Kauli hiyo imetolewa na Sheikh Hamis Salum wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu wenye nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija katika hafla uzinduzi wa taasisi ya Arafati Haji na Umra Service huko Samail Kiswan Pemba. Amesema taasisi inapokuwa na viongozi waadilifu kutazifanya taasisi zao kuwa imara na kukubalika kwa waumini wenye nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija.
Sisi tujitahidini kusimamia shughuli hizi za hija kwa 100%. Ikabakia ile binadamu tu, kwamba binadamu ukamilifu unaweza ukateleza siku nyingi ukapungua, lakini tujitahidini kwa asilimia kubwa. Itakapokuwa kwamba tumekuwa na hilo, na kuhakikishieni kwamba taasisi itakwenda vizuri na watu wataipenda na itadumu. Itakapokosa utaratibu wa uadilifu, itakuja zake chini na mtatafuta tatizo liko wapi.
Kwa upande wake, naibu katibu wa jumuiya hiyo Sheikh Ali Nasor amesema taasisi hiyo imejipanga kutoa mafunzo mbalimbali kwa waumini wanaotarajia kwenda kutekeleza ibada hiyo.
Panga kufanya semina za mara kwa mara hapa nyumbani ili wale mahujaji wetu watarajiwa wafanye ibada yao hija katika hali ya weledi zaidi na ujuzi wa kutosha.
Baadhi ya washiriki katika mkutano huo wameishauri taasisi hiyo kuangalia mambo muhimu ambayo yataweza kurahisisha katika safari ya hija.
Sasa ombi langu hapa, hii ndege ianzie hapa Pemba kwa wasafiri walioko Pemba, yaani wasipate shida kama mashirika mengine mwaka jana walivyosumbua sumbua watu, walisumbuka sana watu. Halafu tena katika kuanza ibada yetu kule, ombi langu la pili, naomba hii ibadilishwe kama itawezekana, kwanza tuanzie Maka.
Gharama at least muwajengee mazingira watu wetu waweze kuitekeleza hii ibada ya hija, kwa sababu tunaona kwamba makundi mengine bei ziko juu, gharama ziko juu, makundi mengine yako chini.
Nikiripoti kutoka hapa Kisiwani Pemba, Salum Ahmad, ZBC.